Habari, karibuni tena darasani. Leo tutakwenda kusuka kinky style iwe na muonekano ambao ni mrefu. Kinky style ni kama hii ambayo unaiona. Rasta yangu ni kutoka Darling Tanzania. Yes, kwa nitaanza kwa kupaka gel ambayo nitaipaka chini kabisa kwenye nywele za mteja wangu. Nitaichukua nywele yangu moja ya kinky style nitaichambua. Kama umenotice kitu modo amenipa nywele hapo, ndo nywele ambayo naitumia kuizungushia. Watu wengi mmekuwa mkizungusha na uzi, mkizungusha na rasta nyingine tofauti, lakini the good way ni kwamba tumia ile rasta yenyewe ambayo unaitumia. Hii itakupa muonekano ambao ni mzuri, lakini pia muonekano ambao ni natural zaidi, kwa sababu ukitumia uzi unakuta labda uzi ni mweusi, unapoitwist pale kidogo kunaleta utofauti. Naomba nirudie kusuka kwa wale ambao bado ni wageni na kukumbusha, kisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Yes, kindly subscribe. Okay? Kata nywele kidogo, naanza kutwist au kuzungusha upande wa chini kama hivi ambavyo unaona. Usizungushe umbali mrefu sana. Baada hapo utaanza kutwist njia mbili. Pale ambapo una twist, utaishika ile nywele yako ya kinky style, utaishika ile nywele ambayo unaichambua, lakini pia utaishika nywele ya mteja wako. So the good news ni kwamba utatwist mpaka pale ambapo nywele ya mteja wako imeishia, kisha utafunga na kukata ile nywele ambayo itakuwa imebakia upande wa pembeni, itakuwa inaning'inia. Okay? So wakati naendelea kutwist nywele yangu, naomba nikwambie leo tumekata mkato ambao ni wa tofauti kidogo, kwa sababu tunataka nywele zijae, lakini pia ziwe na muonekano ambao ni mzuri. Hata muda akitaka kuiachia nywele iwe vizuri tu. Yeah, nakwambieni bado tunaendelea kupokea wanafunzi wapya. Kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na chuo chetu, karibuni sana. Chuo kimesajiliwa na mafunzo ambayo tunayatoa sisi ni ya uhakika kwa 100%. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, karibuni sana, hosteli zipo. Okay, tuna kozi ya shilingi 600,000 ambapo mwanafunzi utasoma mambo yote ya saluni. Utajifunza kila kitu: kubandika lace wig, kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi, facial, kutengeneza kucha, kubana, kuseti, kuweka dawa na vitu vingi vingi vidogo vidogo vya saluni, vibanio na vitu vingine. Ambao ada yake ni shilingi 600,000 kwa muda wa miezi 4. Mwanafunzi ukimaliza unapata cheti. Tofauti na hapo, tuna kozi ya shilingi 300,000 ambapo mwanafunzi utasoma makeup na kusuka nywele aina zote. Yes, utajifunza kusuka nywele aina zote na utatoka vizuri na utajifunza na makeup, lakini tofauti ya kozi hii na ile ya 600,000, hii haina cheti. Karibuni sana. Baada ya kwenda kumalizia kuisuka nywele yangu hii ambayo unaiona hapa, tutakwenda kumfanyia mteja wetu makeup. Huwa mara nyingi nawaambia jamani, boresha kazi yako. Wateja wanataka kazi nzuri, wateja wanataka kitu smart. Tutamfanyia mteja wetu makeup kama hivi ambavyo unaona. Kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup vipo, seti nzima ni shilingi 200,000. Unaona hapo mteja alipopendeza, no filter, no editing. Kwa hiyo unajikuta mteja wako anapendeza, kazi yako inazidi kuonekana ambayo ni nzuri zaidi. Okay? So karibuni sana kwa wale ambao mnahitaji vifaa vya makeup, mikoani tunatuma kwa uaminifu. Huu ni upande wa nyuma nywele yetu inavyoonekana kwa siku hii ya leo. Baada ya kuibana, huu ni upande wa mbele as you can see. Una swali, una chochote niandikie kwenye comment hapo chini. Lakini pia tutaendelea kufundishana zaidi na kukumbusha tu, hakikisha unagusa button iliyoandikwa subscribe. Hii itakufanya uendelee kuyafurahia mafundisho yetu. Namba zetu za simu ni kama ambazo unaziona katika screen. Lakini pia usisahau kusubscribe na endelea kujifunza na Farida Othman. Kwa heri.